Bwana, nasikia umebariki wengi, naomba unibariki na mimi siku hii ya leo. Kwa moyo unyenyekevu nimesogea mbele zako. Neno lako la uzima siku ya leo likabadilishe maisha yangu na kuniweka huru kabisa na kunitenga mbali na dhambi na kunibariki na kunitakasa katika jina lako takatifu. Amen. Tushirikiane kusoma Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 11 kuanzia ule mstari wa kwanza. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 11. Tutaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtamwona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mna amani watu wa Mungu? Iko ya kutosha kabisa. Kikombe kinafurika. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Nimemisi kitu kimoja. Sijaona vigeregere vya kina mama. Ongeza tena makofi ya shangwe na vigeregere. Haleluya. Amen. Wakina mama, mtusaidie kuwafundisha na binti zetu vigelegele. Kadiri miaka inavyozidi kwenda tunapoteza vigelegele. Miruzi nayo ni ya muhimu na vigelegele navyo vya muhimu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia neema ya kuiona siku ya Jumapili ya leo, ambayo ni siku ya baraka kwetu. Na wimbo huu ambao tumeimba, Bwana nasikia umebariki wengi, naomba unibariki na mimi. Na leo ndo siku ya kwako ambayo Mungu amekusudia uweze kubarikiwa na wewe. Na katika mstari ambao tumesoma kwenye Marko sura 11, huo mstari wa kwanza, habari ambayo tumeisoma sio Marko peke yake kaandika, lakini pia Mathayo naye kaandika. Kwenye Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 9 naye kaiandika hiyo habari. Lakini pia sio Mathayo na Marko peke yake, Luka naye kaiandika hiyo habari. Ukisoma Luka sura ya 19 mstari wa 29 mpaka ule mstari wa 38 utaona habari hii hii ambayo Yesu anaizungumza. Lakini pia sio hao tu, Mathayo, Marko na Luka, na Yohana naye kaiandika habari hiyo. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 12 mstari wa 12 na kuendelea. Lakini hiyo haitoshi, hata kwenye Agano la Kale habari hii ilitabiriwa kwenye Zakaria sura ya 9 mstari wa 9. Alo. Kwa nini nimekutajia hiyo mistari mingi? Ni kwa sababu ya msisitizo ambao Yesu alikuwa ameuweka kwenye habari hii. Yesu akiwa na wanafunzi wake wanapofika Bethania, Yesu anawatuma wanafunzi wake wawili. Mmoja kati ya wanafunzi wake anawatuma wanafunzi wawili, anasema nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili. Mkifika kwenye kile kijiji, na Yesu anatoa specific instruction, anatoa maelekezo ambayo Wanafunzi wanatakiwa kuyazingatia, wasije wakafanya tofauti na maelekezo ambayo Yesu anawapa. Anawaambia nendeni kwenye kile kijiji. Mtakapofika kwenye kile kijiji, kwenye mlango, kwenye njia kuu, mtamuona mwanapunda. Yule mwanapunda mtakayemkuta pale atakuwa amefungwa. Kama hajafungwa, mwachane naye. Ninayeshughulika naye, ninayemtaka ni yule mwanapunda aliyefungwa. Mkifika pale, mfungueni yule mwanapunda. Najua mtakapoanza mchakato wa kumfungua huyu mwanapunda, kuna watu watakuja, kuna watu watainuka, watasema, kwa nini mnamfungua huyu mwanapunda? Na nyinyi msitafute majibu yenu. Jibu jepesi mtakalotakiwa kuwapa, waambieni Bwana anamhitaji. Huyu mwanapunda aliyefungwa hapa tunamfungua kwa sababu Bwana anamhitaji. Na wanafunzi wakafunga safari kwanza kuelekea kwenye kile kijiji. Walipofika kwenye kile kijiji, wamefika kwenye lile lango, maeneo ya njia kuu, kweli wakamuona mwanapunda amefungwa. Wakaanza kumfungua kama Yesu alivyoelekeza yule mwanapunda afunguliwe. Wakati wanaanza kumfungua yule mwanapunda, watu wakatokea. Nyie vijana mnafanya nini hapo? Kwa nini mnataka kumfungua huyo mwanapunda? Wakasema Bwana anamhitaji huyu mwanapunda. Biblia inasema wakawaruhusu wamfungue yule mwanapunda waondoke naye. Waliposikia Bwana anamhitaji huyo mwanapunda. Na wewe Mungu anakuhitaji. Alo. Yesu anazungumza kitu hapa. Kuna mtu amefungwa. Na huyu mtu aliyefungwa anahitajika na Yesu. Pamoja na kwamba amesoma lakini kafungwa. Pamoja na kwamba ana mali lakini kafungwa. Pamoja na kwamba yuko langoni, mahali ambapo watu wengi wanapita, yupo kwenye njia kuu, kafungwa. Na Yesu anasema, nendeni kwa yule mtu mkamfungue, maana ninamhitaji. Najua mtaulizwa kwa nini unamfungua. Tunamfungua kwa sababu Bwana ana haja naye. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anachotaka kuzungumza hapa ni kwamba unaweza ukawa upo unaishi, unaweza ukawa unatembea, lakini ukawa uko kifungoni. Pengine unaweza ukawa unajua kama umefungwa au hujui kama umefungwa, lakini unahitaji msaada wa kufunguliwa. Na Yesu anatuma wajumbe wanaotakiwa kuja kwako kukufungua. Unaweza ukasema hivi, nimefungwa kwa namna gani? Unaweza ukajiuliza, ni wapi nimefungwa? Iko hivi, kila mtu aliyezaliwa duniani kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amempa, na hicho kitu ndicho ambacho kinatakiwa kikusaidie wewe kuishi katika siku zako zote utakazoishi hapa duniani. Hicho kitu kitakufanya ule, hicho kitu kitakufanya usomeshe, hicho kitu kitakufanya ujenge nyumba yako, hicho kitu kitakufanya ufanye na mambo yako mengine. Kila mtu aliwekewa hicho kitu. Hicho kitu wengine wameita kibali, wengine wakaita kipawa, wengine wakaita nyota, lakini nyepesi ni nyota. Halo, tunaelewana watu wa Mungu? Hata Yesu alipozaliwa na yeye alikuwa ana nyota. Alipozaliwa tu, Mmoja kati ya watu wa mwanzo walioshuhudia kwamba kuna mtu kazaliwa duniani ni mamajusi. Unapoambiwa mamajusi, sio wakina mama. Kiswahili tu ndo tunawaita mamajusi, lakini hawakuwa wakina mama. Neno mamajusi kwenye lugha nyingine wanaita astrologers. Kwenye lugha nyingine wanaita magician. Magician ni wanajimu au wataalamu wa kusoma mambo ya nyota. Kwa hiyo katika mambo yao, wakati wanasoma mambo ya nyota, Yesu anapozaliwa wakaiona nyota ya Yesu. Na walipoitazama wakasema, hii nyota ni inaashiria kuna mfalme kazaliwa duniani. Kazaliwa wapi? Wakaanza kuifata nyota. Biblia inasema nyota ya Yesu ilionekana toka mashariki. Unapozungumzia mashariki, maana yake ni nchi kama za China, Korea, Japan. Mashariki wameona nyota ya Yesu aliyezaliwa Bethlehem. Wakaanza kuifata. Nyota inaweza kuonekana, nyota inaweza kufatwa. Na mtu yuko tayari kuingia gharama ya namna yoyote kuifata nyota mahali ilipo, maadamu anaitaka. Na nyota inaweza kutolewa, inaweza kurudishwa. Nyota ikitolewa unabaki kopo. Wakafunga safari. Biblia inasema wakiongozwa na nyota mpaka nyota inawafikisha Bethlehem, wanamuona mfalme amezaliwa. Kuna watu wamepewa nyota, na nyota zetu hatufanani. Kuna mwingine nyota yake amepewa nyota ya kuzaa watoto wenye vipawa, hiyo ndio nyota yake. Kuna mwingine amepewa tumbo la kuzaa viongozi, hiyo ndio nyota yake. Mwingine amepewa nyota ya mvuto, yani akiongea, yani hata hajaongea unaanza kumkubali, ni nyota ambayo amepewa. Kuna mwingine amepewa nyota ya ushawishi, akisimama akiongea, hata nyinyi 10 mnaweza mkaongea, lakini yeye akisimama hapo akaongea maneno machache, mkajikuta mmepiga makofi na mnamfuata. Ni nyota yake kapewa. Mwingine amepewa nyota ya kushawishi jambo, mwingine nyota ya kuzalisha jambo, mwingine nyota ya ubunifu. Kila mtu ana nyota yake. Sasa kuna wachawi, kuna waganga ambao anaweza kaiona nyota yako ni nzuri, inapendeza, anakuja anaichukua. Akishaichukua anakwenda kumuuzia mtu mwingine au anampa mtu mwingine. Matokeo yake wewe unabaki kopo, lakini mtu mwenye nyota yako yuko somewhere, ana shine kwa nyota yako, anajenga kwa nyota yako, anapata kazi kwa nyota yako. Wewe umebaki umebonga bonga tu hivi, umetulia, unasukuma mambo hayaendi, unafanya hiki hakiendi. Na asubuhi ya leo Mungu ametupa neema ya kurudisha nyota zote ambazo watu wamechukua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja atapokea nyota yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kila mtu ataishi kama vile ambavyo Mungu amemkusudia huyo mtu aishi. Hakuna kuishi kwa mgongo wa mtu mwingine. Halo. Wewe uko unahangaika. Sikiliza, issue sio kusoma, issue ni nyota. Issue sio kufanya kazi kwa bidii, issue sio nyota. Hata anayesukuma mkokoteni anafanya kazi kwa bidii, lakini ukipiga picha hii kazi yako unayoifanya, unapofikisha miaka 60 unakuwa mgeni wa nani? Unatoboka, unapambana. Issue sio kupambana, issue ni nyota yako. Wakati wewe una haso, kuna mwenzako anakula bata kwa ajili ya nyota yako. Na kuanzia leo nakutangazia nyota yako itarudi, iwe nyota ya biashara, iwe nyota ya watoto, iwe nyota ya uzao, iwe nyota ya kuinuliwa. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyota inaweza pia kufunikwa.
Inaweza ikafunikwa, na ikifunikwa manake huonekani. Na ndio maana kuna watu hawaolewi leo, sio kwa sababu hawachumbiwi. Unachumbiwa lakini nyota haipo. Kuna mwingine amefunikwa haonekani kabisa. Yaani inapofika kwenye swala la maslahi, uko ofisini kwenye mambo ya maslahi hupendekezwi. Wanaotakiwa kwenda kuhudhuria kikao cha Dar es Salaam unalipwa na night, huendi maana umefunikwa. Lakini kwa wale wanaotakiwa kwenda kujitolea, kuna watu wamezama kwenye mafuriko, unatajwa wewe. Wanaotakiwa kwenda kuelimisha kwa kujitolea wewe. Na ukirudi unaambiwa asante sana. Lakini kumbe kuna mwenzako kafunika tu nyota yako ili usiwe unaonekana, awe anaonekana yeye tu. Na leo nakufunulia nyota yako ukaonekane utokapo na uingiapo, ukaonekane mjini, ukaonekane shambani, ukaonekane ofisini, ukaonekane. Haleluya! Ni issue ya nyota. Kama hii nyota ya Yesu ilionekana, sembuse ya kwako. Kama watu walifuata nyota ya Yesu, sembuse ya wewe. Na wanaifuata mpaka pale wanachukua. Asubuhi niwapa mfano, wakati fulani mke wangu akiwa mjamzito. Yaani tupo kwenye kibajaji. Tupo kwenye kibajaji, kuna vizee vinafuatilia mke wangu. Tumepanda bajaji viko naye, tunashuka viko naye. Kumbe mama yeye anafuatilia. Mimi sikuwa na concentrate kwenye hayo mambo. Yeye mama anafuatilia tu. Tunashuka wako naye. Kwenye daladala tuko naye, kwenye bajaji tuko naye. Mke wangu akaniambia, mume wangu, hawa wazee hawa toka tumeanza safari kule tuko nao, na hawaangalii pengine, wanaangalia tumbo tu. Yaani hawaangalii pengine, yaani wao wanacheza na tumbo tu. Mtu anaweza kukutazama tu hivi akabeba nyota yako. Kama huna Yesu umeliwa. Na mwingine anakuja anakusalimia na kushika mkono tu hivi. Huna Yesu, imeisha hiyo. Nikasema kumbe wanatufuatilia. Toka kule wanatufuatilia tu na wanaangalia tumbo langu tu. Na bahati mbaya wakati huo tumbo lake lilikuwa kubwa. Kwa hiyo wanaangalia. Ndio nikaelewa, aha, kumbe ndio maana zamani wa mama akiwa mjamzito anajitahidi kujificha. Lakini angalia siku hizi mtu amepata mimba anajiselfie mpaka kwenye mitandao. Ni mwezi wa 5 huu sasa, mwezi wa 6, kwa neema ya Mungu mwezi wa 8. Unaliwa kwa sababu mwenzako unapoposti tumbo, mwenzako anaangalia kilichoko tumboni ni kitu gani. Akigundua kumbe huyu mtoto atakuja kuwa mkurugenzi baadaye, huyu mtoto atakuja kuwa mheshimiwa baadaye, huyu mtoto atakuja kuwa rais baadaye, huyu mtoto atakuja kuwa mfanyabiashara baadaye. Anaanza kumshambulia huyo mtoto hata kabla hajazaliwa. Unakuja unazaa mtoto kopo, unalea lakini hana kitu. Ile nyota iliyomfanya aishi haipo. Wewe mwenyewe ni shahidi wa mambo yako. Sasa hivi kwenye biashara yako umefika mahali unataka kukata tamaa. Kwa sababu kila ukifanya unaambulia madeni, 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 madeni. Leo ni mwisho wa madeni kwenye biashara yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, utakwenda kupata faida. Haleluya. Kuna wakati mimi nilikuwa nauza mitumba, hata asubuhi nimwambia mimi ni muuza mitumba mzuri tu. Nipige makofi basi. Nafanya biashara. Ni muuza mitumba mzuri tu. Sasa mtumishi, naona uzaga mitumba, ndio asiyefanya kazi na asile. Na mimi nataka nifanye kazi nile. Nimeweka mitumba yangu. Lakini mtu anakuja anaanza kuuliza, naomba nipimie misumari kilo 2. Mimi nimeweka mitumba, yeye anaona misumari. Umefungua duka lako, wewe unaona liko wazi. Wateja wakija wanaona limefungwa, limepigwa na kufuli ya Solex. Elezea. Unashangaa tu wateja wanaenda kwa jirani na unakaribisha, jamani karibuni, karibuni, wanapitilizia kwa jirani. Si tatizo sio wateja, ni pale mlangoni wakipita wanaona kuna kufuli la Solex. Na mimi naombea wowote waliofunga biashara yako washindwe kuanzia leo, washambuliwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sikiliza, Biblia imetaja kitu kimoja kwenye Biblia. Anasema asipatikane kwenu mtu alogae kwa kupiga mafundo. Sasa Ngoja nikuonyeshe kitu. Asipatikane kwenu mtu alogai kwa kufanya nini? Kwa kupiga mafundo. Kuna daktari mmoja hivi alipigwa fundo moja. Ashukuriwe Mungu tu kwamba alikutana na watumishi wa Mungu akamfungua. Yesu anaposema mfungueni mleteni, anamaanisha watu wafunguliwe kweli. Amen. Fundo, anasema asipatikane kwenu mtu alogae kwa kupiga mafundo. Maana yake ni mtu labda hakupendi na wala hahitaji sababu nyingi sana hata kukuloga. Mwingine akikuona unapendeza tu, unapendeza tu, kwake hiyo ni sababu. Unakula vizuri, unakula vizuri, kwake hiyo ni sababu. Hawahitaji sababu. Watoto wako wanafanya vizuri, wanafanya vizuri, kwake hiyo ni sababu. Kwa hiyo anaenda kwa mtaalamu. Na yeyote anayekuloga hawagi mtu wa mbali, ni mtu wa karibu yako, ni mtu anayekufahamu vizuri. Anaenda kwa mganga, mganga anamwambia okay, leta kitu fulani ambacho kinahusiana na huyo mtu anayetaka kutengenezwa. Inaweza kawa ni mchanga, inaweza kawa ni chochote. Wanachukua, wanatia kwenye kitambaa. Okay? Wakishaweka kwenye kitambaa pale, wanataja jina lako sasa. Wanasema fulani bini fulani ninamfunga ashindwe kuzaa, namfunga ashindwe kujielezea. Na ndio maana kuna watu wanakwenda kwenye interview, yaani akifika tu kwenye interview kuanza kuongea anaanza kigugumizi, na hana kigugumizi. Ni kuna kamtu kamefunga ili ushindwe wewe kupita kwenye interview, mwenyewe apite. Anafunga ashindwe kuzaa, ashindwe kujielezea, biashara yake isifanikiwe. Ni kuna fundo. Hiki kilichokaa hiki ndo kinaitwa fundo. Anaenda kukiweka mahali. Yule daktari aliambiwa hivi, kale jamaa akasema huyu daktari bwana anapata promotion sana na anatoka sana kwenye seminar. Akamwambia okay, kwa hiyo unataka tufanyaje? Nataka tumfunge. Aweje? Awe kichaa, ili ile nafasi yake mimi nikae. Ukiwa huna Yesu, hivi unafikiri yule, hebu muangalie mwenzako, jirani yako. Amenuna, amefurahi. Akamwambia nataka ukaniletee. Huyu jamaa anasema nataka nimvuruge huyu daktari. Ameenda kwa mganga, anamwambia nataka uniletee mate yake. Mate. Sasa kaka jamaa kakawaza, hivi haya mate nitayatoa wapi? Mate nayatoa wapi? Jamaa akaanza kufuatilia, akagundua aha, ni kila mua kwenye yale maganda mate huwa yanabaki mle ndani. Akasema safi. Akaja kwa jamaa yake, jamaa yangu vipi? Aise safi. Wakatembea wakatembea, akasema wanatunue mua hapa tule. Wakanunua. Kuwa makini na uroho uroho. Sio kila kitu cha kula kula. Amen. Ili mradi ukijua kwamba usipokula hicho kitu hufi, achana nacho. Jamaa akakaa hapo, wakakunja kishoka, anza kula miwa. Kula miwa, kula miwa, kila wamemaliza, wakaondoka. Kajamaa kameweka alama kwenye mti ambao ulikuwa unakula miwa. Wakaondoka. Baadaye kakarudi, kakaokota yale maganda, kakaenda nayo kwa mganga. Mganga, mate nimekosa, ila kwenye haya maganda kuna mate yake. Mganga akasema lete. Wakafunga fundo kama hichi, kifundo kidogo tu, wakafunga. Akamwambia sasa nenda baharini, kawatafute wale wavuvi wa samaki, wakuvulie samaki ambaye bado mzima kabisa, hajafa, wakuvulie samaki. Alafu yule samaki mlishe, mmezeshe hiki kifundo, akimeza mrudishe tena baharini, aendelee na maisha yake. Unaona roho za uharibifu zinavyofanya kazi. Wakaenda wakamezesha, akafanya kama alivyoelekezwa, akamtupa yule samaki kwenye maji. Alivyomtupa kwenye maji, ghafla jamaa akiwa ofisini, daktari mzima akiwa yuko ofisini, yule samaki ametumbukia kwenye maji, anaanza kwenda hivyo, akashangaa daktari naye anaenda hivi, daktari anaenda hivi. Elezea, discuss. Anayefanya yupo huko, anayeathirika yuko huko. Samaki akisimama naye anasimama, akitembea naye anaanza. Ndio kawa mwisho wa kuharibikiwa kwa yule daktari. Daktari mzima tayari akili zimeruka.
Lakini alipokuja kukutana na watumishi wa Mungu ambao wanasema huyu unayemwona kichaa alikuwa daktari mzima kabisa. Walipofanya maombi, daktari ghafla akafunguliwa na lile fundo likafunguka. Na ndivyo leo ninavyokutangazia, yeyote aliyefunga fundo lolote kwenye maisha yako, leo tunalifungua, sio kesho. Leo tunalifungua fundo la kwenye ndoa, fundo la kwenye familia, fundo lililofungwa lifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Unashangaa unakosa kazi, unalima hupati, unafuga havifugiki. Kumbe kuna mtu ameweka fundo kwenye maisha yako. Leo namtangazia mafundo yote aliyofunga tunayapasua kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ukawe huru kwa jina la Yesu, ukawe huru kwa jina la Yesu Kristo, ukafunguliwe utokapo na uingiapo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Halo. Biblia inasema hivi, watu wangu wameibiwa, wamefichwa, hapana asemaye rudisha. Huyu ni Mungu, anajua kabisa kuna watu wameibiwa, kuna watu wamefichwa kwenye mashimo, wala hakuna anayesema rudisha. Asubuhi ya leo, yeyote aliyechukua cha kwako, nasema rudisha. Yeyote aliyechukua cha kwako, arudishe, arudishe haki yako uliodhulumiwa, arudishe kwa jina la Yesu. Na ndio maana kwenye Mathayo anasema, mwambieni binti Sayuni ya kwamba mfalme wako anakuja. Amebeba nini? Amebeba haki, amebeba wokovu, amebeba amani. Ile haki ambayo ulikuwa umedhulumiwa, haki ambayo ulikuwa hujapewa kwa sababu ya mtu anajua amekufunga mahali huwezi kufurukuta, amekutengeneza mahali huwezi kufurukuta. Leo ninakutamkia utaruka juu kama tai mwenye nguvu. Haleluya! Utachomoka na haki yako utapewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwako. Na Mungu akukumbuke leo akakufungue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wako tayari kufunguliwa leo? Inua mikono yako juu. Bwana Yesu apewe sifa. Usifanye mchezo na nyota na mafundo. Usifanye mchezo. Wewe wakati unachukulia poa, unaona kawaida, unaona sawa, kuna wenzako wako tayari. Hivi ninavyoongea hivi, kuna mtu ambaye anatumia nyota yako. Anajua kabisa hiyo nyota ikirudi yeye ndo amefilisika. Anajua kabisa hiyo nyota ikirudi yeye ndo anafukuzwa kazi. Maana yuko pale kwenye kiti sio kwa uwezo wake. Yuko pale kwenye kiti kwa sababu ya nyota aliyochukua ya mtu. Na mimi nasema I don't care. Ufukuzwe, usifukuzwe, mimi ninachojua nyota ya mtu irudi. Unakuta mtu hana uwezo kabisa, hana uwezo kabisa, hana uwezo, lakini ndiye anayesumbua hapo mahali. Tunasema hatuna shida, nyota itarudi, unataka itarudi, hautaki itarudi. Na mimi nakuombea nyota yako ya kuzaa watoto wazuri ikatokee, nyota ya kuvuna ikatokee, nyota ya kupanda na kuvuna ikatokee, nyota ya kufuga vinafugika ikatokee. Kuna wengine wamebarikiwaga mikono. Nakumbuka zamani hata kuku akiwa ametaga, mama anakwambia haya mayai usiyashike, yachukue yapeleke kwa mama fulani, mwambie ayachukue huku ayahamishie huku. Maana yake anajua ule mkono wa mama fulani una nyota fulani ya kustawisha. Kuku akitotoa mayai yaliyoguswa na ule mkono hapotezi hata kifaranga kimoja. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka baba mmoja, lakini ashukuriwe yule mama alijiongeza, alitumia akili yake ipasavyo. Baba ni kweli kafungwa kwenye mambo ya uzinzi, ana michepuko mingi, michepuko mingi, lakini mama kila siku akiomba hela sina, akiomba hela sina. Lakini huko nje anavyoweka heshima ba, anavyohonga. Sasa mama miezi mitatu mama hajapewaga hela ya matumizi. Mama kakaa akawaza, akafikiria, akasema okay. Akaenda kwa wakala. Yule mama anajua jina la mchepuko wa mume wake.
Akaenda kwa wakala akasajili laini nyingine. Alafu akamtumia message mume wake, akamwambia hello baby, it's me Suzy. Mwanaume akajibu chap, uko salama, uko salama? Akamwambia niko salama, lakini nina tatizo kweli. Tatizo gani? Nikupigie simu? Akamwambia usinipigie, maana mama alijua akipiga tu atajulikana ni yeye. Usinipigie simu, nitumie tu message. Una tatizo gani? Nina shida na 250,000 hapa nilipo. Baba pale pale akamwambia hii simu inapokea pesa? Ndio. Ikaingia 250,000 pale pale. Njaa. Mama akasema jamani, huyu si ndio ameniambia hana hela asubuhi? Sasa hivi amesikia jina la Suzi, 250 imeingia pap. Mama akasema hamna shida, Mungu ana mizungu mingi kuwaponya wanae. Mama akatoka pale akaenda sokoni akahemea, akanunua vyakula, akapika, kala na watoto, kila kitu akafanya bajeti vizuri. Baba anarudi jioni kutoka nyumbani, kutoka kazini, anarudi anakuta nyumbani mezani pamependeza, kuna miguu ya kuku na mama hana hiana. Akamkaribisha mume wangu, karibu tule. Baba anatafakari, sijaacha hela, hii miguu ya kuku, ubwabwa, soda, juisi, hivi imetokea wapi? Lakini huwezi kuhoji kwa sababu unajua hukuacha chochote. Akatulia basi, akala pale, wakala, wameenda kulala. Ilipofika saa 5 usiku, mama akachukua kale kale kasimu aliko katumia kufanya muamala mchana, akapiga. Amejifunika kwenye blanketi. Mama ajipiga gubi gubi, akapiga. Simu ikaanza kuita. Mwanaume kutazama hivi, Suzi. Akatoka pale akamwambia mke wake, mke wangu nina simu ya kikazi hapa, naomba nipokee hapo nje. Mama akamwambia hamna shida mume wangu. Baba akatoka hapo nje kupokea simu ya kikazi. Ila anapokea, mke wake naye anamwambia, ni mimi mke wako mume wangu, rudi tu ndani ulale. Unafikiri nini kilitokea? Jamaa alipitiliza huko huko. Alipitiliza huko huko nje. Akaenda kuwatafuta kesho yake wachungaji waje wayatunze kichungaji. Halo, na ndoa ile ikapona mpaka leo. Na kifungo cha yule baba kikafunguliwa kuanzia siku hiyo, baada ya mama kuwa ametumia nini? Akili. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kwa dakika chache sasa niombe na watu wafuatao. Ikiwa unaona unafanyaga biashara, unaenda kama unarudi nyuma, hauoni faida ya unachokifanyia kazi, nataka niombe na wewe. Amen. Umeanzisha biashara yako, unaona ukakasi, unaona uzito. Kila ukisukuma mambo unatumia nguvu kubwa kusukuma kuliko nguvu inayokurudisha. Nguvu ya kusukuma jambo ni kubwa, lakini unarudishwa sana nyuma. Nataka niombe na wewe. Alafu kundi la pili ni wale ambao wako ofisini, lakini kuna haki zako za msingi unazidai kama vile unadai deni, wakati ni haki yako. Nataka niombe na wewe. Alafu ni mtu ambaye huonekani ofisini. Kwenye yale mambo ya kujitolea ni wewe ndio waga unatajwa, lakini kwenye yale mambo ya fursa, marupurupu, wanapewaga wengine. Nataka niombe na wewe. Tutakapokuwa tunaimba hapa, naomba uje. Unafuga vinakufa, unafuga vinakufa, unafuga vinakufa. Unalima hata mvua ziwe zinanyesha vizuri vipi, yaani wewe kwako ni shida mpaka mahali unafika unakata tamaa. Nataka niombe na wewe. Leo ndo siku yako ambayo Mungu ameifanya kwa ajili ya kukusaidia.